Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kundi la Ansaru Sunna ambapo markazi yake yako Tanga kule Tanzania. Hili kundi limeanzishwa na mmoja kule anaitwa Salim Barahian, na hii ilikuwa ni kuiga kundi la Ansaru Sunna lililokuwa Sudani au Masri kama sikosei. Kundi hili liko dhidi ya Ahli Sunna moja kwa moja. Nikisema moja kwa moja ni kwamba wameanzisha kanuni zao ambazo ziko dhidi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kundi hili la Ansaru Sunna lina vitambulisho, lina ID. Kila mwanachama lazima awe na ID hiyo na ailipie kwa mwaka au kwa mwezi. Ni jambo ambalo liko nje ya manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa. Salafiyin na ID hapa? Kuna ID jamani hapa? Kundi la Ansaru Sunna lina ID na ina malipo ya ada ya kila mwezi au kila mwaka. Kundi la Ansaru Sunna lina uchaguzi. Kila mwaka kuna uchaguzi kwa kuchaguliwa kiongozi. Na uchaguzi huo, kila wakifanya uchaguzi kiongozi wao ni huyo huyo. Miaka 50 sasa hivi kiongozi ni huyo huyo anayepita. Sijui uchaguzi huo ni wa vipi sijui. Lakini uchaguzi upo kila mwaka. Kundi hili la Ansaru Sunna kiongozi wao anamtetea Hasanul Banna ambao ni rasu Ikhwanil Muslimin, kiongozi wa Ikhwanul Muslimun na mwanzilishi wa Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, ni Hasanul Banna. Huyo kiongozi wa Ansaru Sunna anamtetea huyu na kumkingia kifua Hasanul Banna as-Sufi. Hasanul Banna ni sufi, alikuwa akienda maulidini kama kawaida, ni sufi akida yake, anamtetea huyo kiongozi huyo wa Ansaru Sunna. Si fichi, si kwamba naficha naogopa. Kiongozi huyo wa Ansaru Sunna ana kituo chake, ana skuli yake, anaiita nani yule Ibn Sina, Sant Ibn Sina, Avicenna, anaita Avicenna. Mnajua Ibn Sina ni nani? Ni Qurmuti, alikuwa akiwatukana masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Ana skuli yake ameiita jina la huyu. Kila alivyoambiwa akapelekewa nasaha za maulama, Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah na wengineo katika maulama, ondoa jina hili, amekataa. Uko wapi Ahlus Sunna hapo? Uko wapi sunna katika jambo hilo? Mtu anawatukana masahaba, si mashia wanawatukana masahaba Rafidhi, huyu ni Qurmuti, anawatukana zaidi kuliko hawa marafidha. Kila alivyopewa nasaha, wachana na mambo haya, amekataa. Huyo kiongozi wa huyo. Jingine, kiongozi huyo Ansaru Sunna Salim Barahian alitupa barua, mimi ni mmoja wao na ninayo mpaka leo, miaka 10 iliyopita. Hakuna ruhusa kuingia Abu Hashim misikiti yetu, Abul Fadhl hakuna ruhusa kuingia msikiti wetu, Kasim Mafuta, wengine maduati kama wanne watano hivi. Barua mpaka leo ninao. Kweli Ahlus Sunna wal Jamaa watatukataza sisi kufanya dawa misikitini? Iko wapi sunna kwa mtu huyo? Umenielewa? Na kuna mambo mengi. Huyu kiongozi wao alitaka kumtia ndani Abul Fadhl hafidhahullah. Dawa yake alipoona imeyayuka, dawa yake ya uikhwani na kisururi imeyayuka Tanzania nzima. Sasa hivi Tanzania nzima inaongoza kesi Afrika kwa dawa salafia. Dawa salafia ina nguvu sana. Hii kwa sababu gani? Fadlullah thumma akhuna Abul Fadhl hafidhahullah ta'ala. Baada ya kuona kwamba dawa yake inayuka, akataka kumtia ndani Abul Fadhl na kumnyang'anya msikiti ulioko kule Pongwe. Kweli mtu wa Ahlus Sunna wal Jamaa ataka kumtia ndani mtu yule dai mkubwa kama vile Tanzania? Aina sunna wal jamaa? Haya ni machache ndugu yangu, ni machache nikikuelezea uovu wa kituo kile cha Ansaru Sunna kwamba kiko dhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni jina tu.
Ni jina tu kwamba ni Ansaru Sunna, lakini hakika ni Ansaru Bid'ah, wananusuru bid'a, hawanusuru sunna. Mnielewa ndugu yangu eh? Sija natosha. Si nimesema kauli Sheikh Albani bwana, talibul haqi yakfihi dalil eh? Kwa haya ni madogo, ni machache tu katika maovu ya wale, ni machache tu sana.